Meet Us mwanzoni ilikuwa haina maana, ilikuja automatic, lakini maana halisi inamaanisha kwamba sisi ilitakiwa tukutane katikati. Yaani meet us maana yake ni kitendo cha nyinyi wawili kukutana katikati. Yaani maana yake ni kwamba wewe una makosa, mimi nina makosa. Sasa mnataka sema ku meet at the middle. Yaani meet at the middle kwamba huyu ana nani zake, ana zile mapungufu yake na mapungufu yangu. Sasa nini kinatukutanisha apart from that mapungufu? Sasa ndio kapata ile meet. Lakini tunapoweka ile as, maana yake ni yule mtu ambaye anakutana pia na sisi au ambaye anatizama. Anapoona ile kwamba anapata faraja akituangalia, anapata labda anaona labda anapata nafuu naye au mpenzi yake au mahusiano yake anapata nafuu au anapata emotion yote nzuri, hasa ndio inakuwa ile as, maana yake pale unapotumeet unapata something, unapata kitu.
Okay, kwa upande wako unazungumziaje pia?
Hiyo idea ya Meet Us ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo na mimi na learn from him.
Okay, ana learn kutoka kwako, au sio bwana? Okay. Lakini kitu kingine ni kwamba okay, sawa. Hebu wewe ni timu gani?
Mimi ni kwa Tanzania au kwa Afrika, Afrika, Kiafrika tu.
Kwa Tanzania.
Kiafrika mimi ni hapa ni Tanzania ni Yanga. Yes.
Ehe, na wewe?
Mimi mi timu yoyote.
Huyo ni Simba. Huyo ni Simba. Alilazimisha kanunua jezi ya Simba tukaenda Zanzibar Amani kama mnakumbuka. Zanzibar Amani nikavaa jezi ya Simba kwa sababu kumsupport. Ilikuwa game ya Simba Mapinduzi Cup last year. Ilikuwa last year, this year. This year mwezi wa pili sijui, yes.
Is it this year? January.
Yes, ilikuwa January.
Okay. Mfano Simba Yanga, si ndio?
Yes.
Bwana Simba amekufunga wewe Yanga. Hapo ndani mnakakaje?
Mimi siku nikishinda mimi tunaendeleza mada, ila akinifunga mimi mada inaishia mlangoni. Tukiingia ndani hakuna masuala ya mpira.
Kwako inakuwaje?
Inakuwa tu hivyo hivyo kawaida. Unajua mpira nadhani sijui niseme vibe huwa inaisha pale pale tuseme. Mpira ukishaisha ehe, everything.
Baada ya mpira kuisha.
Tukija nyumbani tena ni masuala mengine ya nyumbani.
Kwako inakuwaje?
Inakuwa tu hivyo hivyo kawaida. Unajua mpira nadhani sijui niseme vibe huwa inaisha pale pale tuseme. Mpira ukishaisha ehe, everything.
Baada ya mpira kuisha.
Tukija nyumbani tena ni masuala mengine ya nyumbani.
Okay, sawa. Kumekuwa na sijui niseme kutokuelewana kati yenu na anaitwa Kiredio.
Yes.
Okay, ni nini ambacho kimesababisha kutokuelewana kwenu?
Yaani hakuna kisababisha kutokuelewana, ni tu hatuelewani. Sidhani kama
Okay, kwa nini hamuelewani?
mwenyewe si yaani mimi kwamba ni tabia za mtu tu. Tabia tu za mtu.
Tabia ya mtu kwa namna gani sasa?
Yaani tabia ya mtu kwamba kuna mtu ana tabia. Tusimzungumzie, lakini kuna mtu ana tabia zake fulani. Mtu ana tabia fulani ambazo huyu haziendani na mimi, huyu haziendani na mimi. Kwa hiyo tunashindwa tu kuelewana. Aleta pigo fulani ambazo sio nzuri.
Okay, pigo gani hizo?
Aleta story fulani hivi mara sio Arusha, sio Irene, sina na nini. Na hapa tuko Arusha. Na Kendi hapa ndio yuko Arusha. Na Kendi mtoto wa Arusha hapa hapa. Huyu Irene sio anasoma chuo cha Wasibu Arusha. Alisema hivyo? Chuo cha Wasibu. Alisema hivyo, yes, alisema chuo cha Wasibu Arusha. Tusikiko hapa chini hapa. Tumekuwepo hapo sisi last night, tumekuwepo hapo. Tunaje bana na Irene. Hii ni story fulani za kutunga vitu vya kutengeneza. Kwa
Kwa hiyo mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
hajafikia popote.
Na wala hamna matarajio, hamna malengo.
Mimi na wala mshikaji yule. Hapana, hatuna matarajio, hatuna malengo, hatuna chochote. Ana maisha yake safi, Mungu anamsaidia, na sisi tuna maisha yetu safi, Mungu anamsaidia.
Unasema maisha au changamoto kuna muda zinakupeleka kwa yule mtu ambaye hauko sawa naye au umegombana naye, si ndio?
Yeah.
Sasa vipi kama ikitokea kwako utafanya nini na umegombana naye lakini pia unahitaji msaada wako wakati huo huo?
Msaada gani?
Wowote tu.
Mfano?
Mfano sio tu wa kifedha, labda kuna kitu unatamani kushirikiana naye. Unaelewa?
Kinahusiana na pesa. Kinahusiana na yaani kwamba mimi napata pesa.
Chochote kile.
Tunafanya. Kiroho safi. Ila hii masuala binafsi ndio hatuwezi kufanya. Yaani hatuwezi kuwa washikaji. Lakini pesa tunafanya kazi.
Okay, sawa. Lakini kwa upande wako unalizungumziaje hilo?
Sasa siwezi kulizungumzia. Siwezi kulizungumzia kwa sababu halizungumziki. Sio swala la kuzungumzia.
Basi, malengo yenu ninyi baada ya mahusiano yenu ni nini ambacho mnakitarajia mbeleni?
Kujenga familia. Kujenga familia. Ndio kitu tunachokitarajia.
Sawa, mnatarajia kufunga ndoa lini?
Nadhani itakuwa exclusive lakini sio nao. Soon ndio maana tumekuja pia nyumbani hapa kwa sababu ya hapa ni ukweni. Mimi ni mtu wa Moshi hapo, Ken ni mtu hapa. Kwa hiyo ni ukweni, ndio zikamilisha baada ya Ramadhani imeisha.
Mapema kabisa ili tulikuwa hapa kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya taratibu, then we'll go further. Tutaendelea mbele afu tutatoa taarifa nini kinaendelea. Lakini tumekuja kukamilisha baadhi ya taratibu.
Bwana, tukae kwa kusubiri sana, si ndio?
Kaeni kwa kusubiri.
Mkao
Watu wa Arusha wanasema kaeni kwa pattern, si ndio?
Okay, sawa, tukae kwa pattern, au sio?
Yeah.
Okay, sawa. Lakini kitu kingine ambacho nitamani kujua ni kwamba mnawezaje kutunza mahusiano yenu, labda ikitokea changamoto yako au changamoto ya mwenzako, mnawezaje kutatua ninyi kama familia, eh?
Yes, tunatatua changamoto zetu nyingi wenyewe.
Kwa namna gani?
Kwa njia ya mazungumzo, njia ya kupeana muda, labda masaa kadhaa au siku nzima, tunapeana muda kila mmoja afikirie wapi amekosea. Na kaa sawa, kwa sababu mwisho wa siku unakuta labda mna issue, lakini yaani mna shida labda hamuelewani, mna changamoto, alafu labda mna familia ambayo labda kama na Charo hivi kawaida. Unajua? Labda anataka kukutana na nyie, unajua? Anataka hata kuongea na nyie, anataka labda awape, unajua? Unashaona? Sasa mnafanyaje? Kwa hiyo inabidi mkutane kwanza katikati muelewane, muende kwanza. Yaani kwa hiyo inasaidia sometimes.
Okay, kwa upande wako wewe huwa inakuwaje? Ndio inatokea bwana amekukwaza, alafu unashindwa kufanya nini? Au huwa unafanya nini kwa upande wako?
Good thing ni hakuna mtu anaweza kukaa mbali na mwenzake kwa muda mrefu. Yes, na hamna mtu anaweza kukeep ile temper muda mrefu. Unakuwa tu ni hasira labda za muda and then baada ya muda kila mtu anarudi kwenye engo yake. Unajua? Yes, so hiyo pia inasaidia sana.
Okay. Wakaka wengi hata wadada kwa sehemu hawapendi kusema miaka yao, sio?
Yes.
Kwa upande wako hiyo inakaaje?
Nani anasemaga wapende?
Wakaka wengi hawapendi kusema miaka yao.
Hawapendi kusema miaka? Mimi sio mkubwa, pia sio mdogo pia. Mimi ni mtu mzima na ndevu kibao.
Sawa.
Ehe. Mimi ni mtu mzima Kendi, uniheshimu. Lakini sitaji miaka, unajua miaka bana hapa na pale, lakini na miaka honestly nimemzidi Kendi miaka miwili. Mwaka moja na nusu, ndio?
Miwili.
Miwili.
Aya, wewe ukiwa mingapi sasa?
Ah? Mimi? Yeye ndo amenizidi miaka miwili.
Okay.
Yeah.
Yes.
Yaani kwenye miaka yangu kanizidi miaka miwili.
Sawa, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya vijana wengi. Wako tayari kuwa na mahusiano lakini sio kuingia kwenye ndoa. Sasa ndio wewe umesema na mwenzako mnatarajia kuingia kwenye ndoa, si ndio? Baada ya hapo baadaye mnawashaurije sasa vijana, yeah.
Inshallah. Inawezekana mwaka huu mwakani.
Mnawashaurije vijana kuhusiana na swala hilo hapo?
Ni maisha ya mtu binafsi. Unajua? Katika kitu ambacho watu washauriani ni kwenye ndoa. Yaani ndoa, pokea ushauri unapata tatizo ndani ya ndoa. Lakini sio ushauri kwamba wewe oa au wewe olewa. Hapana. Unajua kwa wakati ukifika kila mtu anafanya anachokitaka, lakini kama kuna mtu anahofia na kila kitu, sababu ndoa lazima ujipate. Si unaelewa? Yaani lazima ujipate. Lazima una uwezo kidogo wa kumhudumia yule. Yaani uweze kujihudumia mwenyewe ukajitosheleza. Ukawa na kiasi kidogo kinachobaki unamhudumia mwingine ajitosheleze. Ukawa na kiasi kingine kinachobaki just in case ikitokea amekuja amemleta rafiki yake pale. Rafiki yake unaelewa? Yaani maana kazaa mtoto ndo rafiki yake amemleta pale nyumbani. Akimleta rafiki yake, maana yake rafiki yake anashirikiana kula hela zako. Maana yake unajitosheleza kiasi hicho ndio ufikirie kuoa. At least uweze kutunza watu wawili baada ya wewe ndio unaweza ukaoa.
Okay, na
Ijapokuwa kidini tunasema kwamba unaweza ukaoa kwa Waislamu sisi, unaweza ukaoa Mungu akaku, yani Mtume anasema ukioa riziki yako inaweza kufunguka. Inawezekana alikuja baba akaja na riziki nzuri, unajua kaja na hali nzuri ambayo ikakusaidia ukapata riziki yako, akakupa hali ya kufanya kazi kwa zaidi. Ni sawa, tunaheshimu dini, tunashukuru, lakini ambacho mimi najaribu usioe kama hujajipata hata kidogo. Sio kujipate kwamba una uwezo magari, nyumba, hata kama unaweza kupanga chumba kimoja, lakini uweze kujitosheleza wewe kwa hadhi ile. Na kama unaweza kula milioni 3, unakula vizuri, na sasa kinabaki na mlo mmoja ambaye naweza nikashare na mwenzangu, you can marry
Mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia kwamba kwa wewe ambaye ni kijana na bado hujaoa au uko kwenye mahusiano, unaambiwa usioe kabla hujajiandaa, si ndio bwana?
kabisa,
Unatakiwa ujiandae alafu ndio uweze kuoa, kwa sababu tunajua ukioa yako mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuyafanya kama baba wa familia au mama wa familia, si ndio? Kama una swali lolote au una kitu chochote unatamani kushare, unaweza kucomment hapo chini kwenye Arusha TV Online. Unaweza kucomment comment yako hapo chini, au kuna swali unatamani kuuliza, unaweza kuuliza tu hapo chini alafu ukapatiwa majibu. Tarajia kupata watoto wangapi hapo baadaye?
as much as we can and as much as uchumi unavyoruhusu.
Okay, mnapenda mtoto wa kwanza awe wa kike au wa kiume?
Yote inshallah. Yaani mimi yote safi.
Ehe, wewe?
Yoyote tu.
Au si yeyote tu. Mungu atakayewapa, au si?
Inshallah, yote ile. Napokea.
Okay, si bwana, leo tulikuwa nao hapa Meetus, kama ambavyo waliweza kujitambulisha wenyewe. Anaitwa?
Rahim.
Anaitwa?
Kendi.
Yes, tulikuwa nao hapa.
Pia
Ni kitu gani ambacho unatamani kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama muda huu hapa?
Tunawapenda na leo Meetus tuko Arusha. Moja kuwatembelea Arusha. Arusha ni nyumbani kwetu. Arusha pia ni uko. Nimeishi sana Njiro, nimeishi sana Shangarai, nimeishi sana kwa mrefu, nimeishi sana sana. Nimeishi Njiro Msola sana hapa. Kwa hiyo naijua Arusha miaka mingi, najua ni nyumbani. Kwa hiyo pia leo tumekuja hapa, tumekutana na familia mpya. Yes, na Arusha TV hapa na Mnazi TV. Hizi ni familia kwa Arusha. Pamoja tuko kona Charo, naye ni familia akatupokea. Kwa nashukuru sana.
Asante, una neno gani pia?
Mimi nawapenda tu sana. Yeah, tuko Arusha kidogo, niko nyumbani. Kwa hiyo tumekuja kuwasalimia kidogo.
Asante sana. Niwashukuru pia. Mimi ni Zainab Nangai wa Arusha.